Hello guys, mambo vipi? Karibu katika channel yetu. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha kwamba haupitwi na kitu chochote kutoka kwetu. Pia usisahau kulike, kushare na marafiki, na kama una swali lolote au pendekezo liache katika comment section.
Okay guys, huu ni mwendelezo wa mafunzo ya forex na hii ni lesson inayofuata pale tulipoishia. Katika lesson iliyopita tumejifunza kuhusiana na candlestick pattern na market structure, ambapo tuliona pattern mbalimbali ambazo tunazipatiwa na candlestick ikiwemo single candlestick pattern, double candlestick pattern na triple candlestick pattern. Lakini ukifungua chati yoyote ya forex utakachokiona ni kitu kama hichi hapa. Utakavyoona ni vitu kama hivi hapa. Hautakutana na candlestick moja, utakutana na candlestick nyingi ambazo ni complex. Kwa hiyo tunasema kwamba muunganiko wa candlestick nyingi ndo tunapata kitu kinaitwa chart. Lakini katika chati tuna pattern nyingi sana. Umeona? Kuna pattern tofauti tofauti. Chart inaweza ikawa either ni uptrend au ni downtrend au inaweza ikawa ni range. Lakini katika structure hizi zote tatu ambazo ni uptrend, downtrend na ranging, kuna kitu tunaita chart pattern. Ukiachana na market structure, ukiachana na candlestick pattern, kuna kitu tunaita chart pattern. Umeona? Hizi ni pattern ndogo au tunasema ni muunganiko wa candlestick kadhaa ambazo zinatupatia structure fulani ambayo itatusaidia kujua either market ita move kwenda juu au ita move kwenda chini au market itaanza kurange. Kwa hiyo huu muunganiko wa pattern ambao unatupatia taarifa hiyo tunasema ni chart pattern. Hizi chart pattern huwa tunazigroup kulingana na taarifa ambazo zinatupatia. Hizi chart pattern pia zinatupatia taarifa za aina mbili, ambayo hizi taarifa zinatufanya tuzigawe chart pattern zote katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni zile pattern ambazo zinatupatia taarifa kwamba market itaendelea kwenda katika direction hiyo hiyo, ambayo tunasema ni continuation. Na taarifa nyingine tunasema ni change in direction au change in trend. Umeona? Hizi ndo taarifa mbili ambazo tunapatiwa na chart pattern au candlestick pattern. Kwa hiyo tuna chart pattern za aina nyingi sana katika forex market. Chart pattern ya aina ya kwanza tunasema ni double structure. Hapa kwenye double structure tuna chart pattern za aina mbili, ambayo ya kwanza tunasema ni double top, double top, na ya pili tunasema ni double bottom. Tukianza na aina ya kwanza ya pattern tunasema kuna hii inaitwa double top pattern. Hii ni pattern ambayo inakuwa na ina top mara mbili, yani kunakuwa na resistance sehemu fulani, then market inakuwa imerise sana kutoka chini kwenda juu, then inafika katika resistance inashindwa kuvuka, inarudi chini, lakini buyers wanarudi tena kutesti, wanaingia katika market, wanasukuma price kwenda juu, inafika katika level ile ile, ina drop kwenda chini. Pattern ya namna hii tunasema ni double top pattern, na pattern ya namna hii inampa taarifa trader kwamba hapa market haitaendelea kwenda juu tena, itaanza kumove kwenda chini. Sasa tukipata chart pattern ya namna hii, tunaangalia pia na candlestick pattern ambayo itakuwa imetokea katika maeneo haya mawili. Then baada ya kuvunjwa kwa eneo hili, tutakuwa na uhakika kwamba movement ya price katika market itaanza kwenda chini. Hii ni pattern ambayo tunasema ni bearish double top. Double top ni bearish change in direction, kwamba market ilikuwa ina move kwenda juu lakini ikachange itaanza kwenda chini. Kwa hiyo double top ni bearish chart pattern ambayo inatupatia taarifa kwamba market ina change direction. Chart pattern ya aina nyingine tunasema ni double bottom. Double Double bottom hii ni chart pattern ambayo ipo sawa na double top, ambayo hii chart pattern ni bullish chart pattern ambayo inatupatia taarifa kwamba market imefika chini zaidi na haiwezi kuendelea kwenda chini. Kwa hiyo bulls wameanza kucontrol market na market imechange direction, inaanza kumove kwenda juu. Katika mchoro inakuwa namna hii kwamba market ilikuwa ina move kwenda chini namna hii, then imefika hapa chini, imeshindwa kuendelea kwenda chini zaidi, na hapa let's say hapa ni support yetu. Market itafika hapa, itarudi tena kutesti hii tunasema ni support yetu, lakini itashindwa tena, itarudi kwenda juu. Sasa hapa double bottom inatoa taarifa kwamba bears wameshindwa kucontrol market, sasa bulls wameanza kuingia kwenye market na market itaanza kumove kwenda juu. Kwa hiyo signal tunayoipata hapa ni kwamba market imefika mwisho na imechange direction. Kwa hiyo tuanze kujiandaa ku buy, sio kusell tena. Tukiangalia katika mfano, unaona hapa market ilikuwa na move kutoka chini inaenda juu, ina maana ilikuwa ni uptrend. Kianzia hapa market ilikuwa na move katika style hii, umeona. Ilipofika hapa market ikashika break ikarudi chini, umeona. Lakini unaona hapa hii level hii market ikarudi tena katika level hii ikagusa tena mara ya pili. Baada ya kugusa mara ya pili ikadrop. Kwa hiyo hiki kilichotokea hapa, mara ya kwanza ikigusa na mara ya pili ikagusa, hiyo ndo tunasema ni double top. Inakuwa katika move hii hapo hivi, na signal inayotupatia ni kwamba market ita move kwenda chini. Tukiangalia mfano mwingine katika double bottom, double bottom ni pattern ya bullish trend, inatupatia taarifa kwamba market ita move kwenda juu. Ukiangalia hapa market ilifanya movement ya kuja chini namna hii, ilipofika hapa chini ikashindwa kuvunja, ikapanda juu, lakini ikarudi tena katika sehemu ile ile na ikashindwa tena kuvunja. Baada ya kutoka hapo, taarifa tuliyopata hapa ni kwamba market ita move kwenda juu, na ndo kitu kilichotokea hapa. Ukiangalia huu mguso wa kwanza na hii mara ya pili, ndo tunasema ni double bottom chart pattern. Kwa hiyo hiyo ndo tunasema ni double structure. Okay guys, huu ndo utakuwa mwisho wa lesson yetu hii. Hakikisha unatufuata katika mitandao yetu ya kijamii, link zipo katika description. Huu ndo utakuwa mwisho wa lesson yetu hii. Tukutane katika kipindi kinachofuata.